Ndugu zangu, zipo sababu nyingi za umuhimu wa maombi ya zamu ya nne ya usiku. Hebu mimi nikupe tatu tu. Ziko sababu nyingi za maombi ya zamu ya nne ya usiku. Hebu mimi nikupe sababu tatu tu. Sababu ya kwanza, usiku kuna utulivu mwingi, kuna utulivu mwingi, hakuna kelele, pametulia. Pointi ya pili, maombi ya usiku ni yenye gharama ya kuacha usingizi. Unajua Mungu wetu anaangalia hata tumethamini vipi hayo maombi. Hayo maombi umeyathamini, umeyaheshimisha kiasi gani? Kiasi hata cha kuacha usingizi. Wapendwa, mimi nina ushahidi mwingi, watu walifanya maombi usiku, Bwana amewaonekania sana. Si jambo rahisi kuacha usingizi. Fikiria zamu ya nne, hiyo saa 9 ndipo usingizi unakuwa mtamu. Wapendwa, usingizi hauliwi, lakini usingizi una utamu wake. Ndipo pale watu utakuta akijigeuza, mnamsikia anafanya mm, mm, mm. Sio kwamba anakula usingizi, lakini anaona raha. Ni wakati ambapo sio rahisi, lakini mtu anayethamini saa hiyo na kuamka na kufanya maombi, Bwana hawezi kumwacha hivi hivi. Sababu ya tatu ni wakati wa kuzivuna hazina za gizani. Haleluya! Ni wakati wa kuzivuna hazina za gizani. Mpendwa, ukifuatilia katika YouTube unaweza kupata somo ambalo ukiandika Mwalimu Enock Tuza utanipata. Nafundisha kuhusu hazina za gizani. Pale utajifunza mengi sana. Hebu tufafanue kuhusu A. Usiku kuna utulivu mwingi. Nimeandika hivi: utulivu unaopatikana usiku unasaidia kumfanya Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba kututembeza katika nyanja mbalimbali usizotarajia, kwani Roho Mtakatifu si wa machafuko au hapendi fujo. Wapendwa, mara nyingine mchana kunakuwa na fujo nyingi, kunakuwa na fujo nyingi, lakini kwa Roho Mtakatifu sio wa machafuko. Wapendwa, anaweza akakutembeza nyanja nyingi sana. Pointi ya pili nimesema maombi ya usiku ni yenye gharama. Nimesema hivi, gharama ya maombi ya usiku huo wa manane, wakati ambapo usingizi umekuwa mtamu kama nilivyosema, Mungu wetu anaiona juhudi yako ya kumfanya Mungu wetu kuwa namba moja na wala sio namba mbili. Oh, haleluya! Mungu wetu namba moja. Pointi ya tatu ni wakati wa kuzivuna hazina za gizani. Habari za hazina za gizani, hebu nikwambie kidogo. Hazina za gizani ni mambo mema ambayo Mungu wetu anatukirimia wakati wa usiku. Sikiliza, wanasayansi wanasema mwili wa mwanadamu unajitibu wakati wa usiku. Bahati nzuri mimi naye daktari mstaafu nilikuwa naelewa hivyo. Wakati wa usiku mwili unajitibu. Unajitibu kwa namna nyingi sana. Ungekuwa nataka nikufundishe uganga, ningekufahamisha jinsi ini linavyotoa dawa kwa ajili ya tiba ya mwili, na sababu ya dawa inayotolewa usiku na mwili wenyewe, ndio maana ule uchovu na maumivu unaweza kulala nayo kama wewe sio mgonjwa. Asubuhi unaweza ukajinyosha ukajisikia una nguvu mpya kwa ajili ya kuanza kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, kupambana na magonjwa usiku mbalimbali ya mwili, yani ndani ya mwili. Wakati wa usiku ukiwa usingizini, ndipo mwili huondoa uchovu wa kutwa nzima na kupata nguvu mpya kwa ajili ya kesho. Nasema wakati wa usiku ukiwa usingizini, ndipo mwili huondoa uchovu wa kutwa nzima na kupata nguvu mpya kwa ajili ya kesho. Wapendwa, wakati wa usiku wa manane ndipo mifupa ya watoto hujivuta ili kurefuka. Hasa ndio wakati wa kukua na kuongezeka urefu kwa watoto wetu na vijana wetu wapendwa. Sasa hiyo nimezungumza, nimewaibia kidogo kama daktari kwa sababu mfupa ulivyo katikati hapa ndipo huwa pana hali ya kuweza kusababisha mfupa ukajivuta huku na kujivuta huku na kuanza kuongezeka urefu. Lakini hii kazi haifanyiki mchana wapendwa. Hiyo ni moja kati ya hazina za gizani. Nimekuibia siri. Yapo maombi ya kufunga ya usiku kama alivyofanya mtawala wa Babeli akimwombea Danieli katika tanuru la simba. Wapendwa, Danieli akiwa ametupwa katika tundu la simba, mfalme yule hakufurahiwa na trap na mtego ule waliokuwa wamemfanyia Danieli. Kwa kuwa sheria za Waajemi na Wamedi hazibadiliki, alikuwa hana namna ya kufanya, hana namna ya kumtetea. Kwa kawaida wale watu wa Babeli kule, wafalme wapendwa, kwa kuwa siku zote huwa ni siku kuu, siku zote ni siku kuu, kwa kula vyakula vya thamani, kwa kuimbiwa nyimbo na kucheza. Kwa hiyo usiku ule alifunga na kuomba, hata kama hamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wapendwa, alifunga na kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Usishangae mtu asiyemjua Mungu kufunga na kuomba akapokea majibu. Wapendwa, Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa.
Sala zake na dua zake zilifika kwa Mungu na sadaka zake, Mungu akamkubali. Kwa hiyo usiku ule hakulala wala hakuruhusu vinanda visogee karibu yake. Wale wanaoimba na kucheza hakuwaambia wasogee pale. Lakini Danieli 6 mstari wa 18 Biblia inasema, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Haleluya. Nirudie hapo, Danieli 6:18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Ndugu zangu, usingizi kwa mtu asiye na shida, asiye na tatizo, usingizi unakuwepo. Lakini tatizo lake ilikuwa ni maumivu ya kuona kwa nini sina namna ya kumwokoa huyu, lakini akabidi amlilie tena. Ukifuatilia, kumbe hakuomba miungu yake, alimuomba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wapendwa, ndipo pale ukiendelea pale mbele unakuta asubuhi anaamka tu, alikimbia kule kwenye ile tundu la simba. Hey, Daniel uliyependwa sana, je, Mungu wako aliweza kukuokoa na simba wakali wenye njaa? Akasikia jibu linatoka kule. Haleluya. Wapendwa, kuna kufunga kwa usiku bado inawezekana. Ndugu zangu, nimeandika hivi tena, hata watu wa dunia wanajua umuhimu wa maombi ya usiku, na neno la Mungu linasema imani yenu isipozidi imani ya Mafarisayo hamtamuona Mungu. Kuna somo nilifundisha YouTube ninalosema hazina za gizani, nimewaambia ukiandika Mwalimu Enock Tuza utapata. Wapendwa, nataka kuleta sasa sababu za kuita saa 9 ni saa ya baraka au zamu ya 4 ni saa ya baraka. Hapa nina sababu kama 5 nimeziorodhesha. Hebu nianze na moja. Walijua Mungu aliwatembelea Adam na Hawa bustanini jua linapopunga, kama tulivyoona katika kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 8a. Sababu ya pili, mwanadamu aliumbwa siku ya Ijumaa wakati wa zamu ya 4 ya mchana au jua linapopunga. Tumeshaona katika kitabu cha Mwanzo, au unaweza kuangalia katika kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa 26. Wapendwa, mwanadamu aliumbwa saa za jioni jua linapopunga. Wapendwa, saa ya baraka ya mchana. Pointi ya tatu, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Tumeona katika Matendo ya Mitume 3:1. Sababu ya 4, Bwana Yesu aliwatokea wanafunzi wake walipopigwa na dharuba baharini, akitembea juu ya bahari zamu ya 4 usiku. Amani ikawatembelea, akawaambia amani iwe kwenu, na akatuliza dharuba ile. Hata wanafunzi wake walishangaa, walishindwa kujua huyu ni nani. Wapendwa, nakumbuka somo moja nilifundisha nikasema, ili upate muujiza wako lazima uthamini mambo haya mawili: ujue uweza wa Mungu, pili ujue uwepo wa Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate muujiza wako lazima ujue uweza wa Mungu na ujue uwepo wake. Kwa hiyo muujiza inategemea mambo haya mawili, uweza wake kwanza, halafu uwepo wake. Sio kwamba uwepo wake halafu uweza wake, hapana. Unaona, wanafunzi wa Yesu walijua uwepo wake tu, lakini hawakujua uweza wake. Sasa baada ya kuingia pale, anatoa amri juu ya upepo, ndio maana walishangaa kwa sababu hawakujua uwezo wake. Haleluya. Twende pointi ya 5 na ya mwisho. Bwana Yesu alipowekwa msalabani Kalvari, tangu saa 6 dunia ikatiwa giza hadi saa 9. Ilipofika zamu ya 4 au saa ya baraka, akaisalimu roho yake. Mathayo 27:50. Naye Yesu akisha kupaza sauti yake kwa nguvu, akaitoa roho yake. Hili ni neno katika Injili ya Luka sura 23 mstari wa 46 panaposema, Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Kumbuka hapa amesema Yesu akalia kwa sauti kuu. Yesu hakulia, wapendwa. Yesu alipaza sauti kwa nguvu akisema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Pendwa, tusiwalaumu. Kiswahili hiki cha mwaka 52 kule Mombasa walisema Yesu akalia. Unajua anayelia ni mtu ambaye hana endurance, ameshindwa kuvumilia mateso yale, ameshindwa kuvumilia misukosuko ile. Lakini Yesu Bwana wangu aliiweza ile misukosuko na aliishinda. Kwa hiyo hakulia, bali alipaza sauti yake. Wapendwa, kuhusu zamu ya 4 ya usiku, kama unafanikiwa kuamka usiku ili kuomba na saa 9 ya usiku ifike ukiwa katika maombi, wapendwa, sio lazima ufike saa 10, ufike saa 10 asubuhi. Wapendwa, sio lazima ufike saa 10 asubuhi, lakini ukifanikiwa kuamka yani saa 9 kasoro, ukalala labda saa 9 na robo au na nusu, lakini ile saa 9 Zamu ya nne ya kwanza ikukute macho. Mungu akubariki sana. Hapo utakuwa umefanya vizuri. Lakini wapendwa, tunaposema maombi ya usiku, watu wengine wamejikalifu. Mungu wetu sio mkatili kiasi hicho. Hatuna maana kwamba kila siku usiku usilali, wewe kila siku uwe kwenye maombi, kila siku uwe kwenye maombi. Hapana. Hata andiko linaposema kesheni mkiomba, ukisikia kesheni mkiomba, sio kila siku uwe macho, yani uwe hakuna kulala, yani wewe ukae macho tu, yani hakuna kulala. Hapana. Unaweza kuomba leo, kesho ukapumzika, siku nyingine upo. Hata ukifanya mara mbili kwa wiki bado, lakini Roho Mtakatifu akuongoze. Roho Mtakatifu akuongoze. Lakini ujue Mungu wetu sio mkatili kiasi hicho, kiasi kwamba hataki tulale kabisa. Hapana. Lakini ukisikia kukesha, Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Warumi sura 8 mstari wa 26. Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sio kuugua malaria, hapana. Groaning. Anaomba kwa uchungu, anaomba kwa, yani anakuhurumia mpaka anahisi maumivu. Kwa hiyo anatuombea kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndugu zangu, yani kukesha ni kwamba wewe unaposimama kwa miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, na umeepuka dhambi na unamtegemea huyo Mungu, ukienda kupiga usingizi umelala, wapendwa, Roho Mtakatifu yuko kazini. Haleluya. Nimeshayaona mimi mambo haya. Haya mambo niliyaona, labda kifupi nikupe ushuhuda kidogo. Nilipata uhamisho nikiwa kazini daktari. Huduma yangu nilikwambia nilikuwa daktari mdogo mdogo. Nilikuwa nafanya kazi vijijini. Nikaambiwa kijiji hicho unachoenda, madaktari wote wakifika kijijini hapo wanaamka asubuhi wanakuta wamelazwa nje kwenye mdomo wa shimo la huduma, mnalijua hilo. Wengine wanalazwa nje. Tena wakati huo bado kijana barubaru. Yani hapana, sina utani na uovu. Mimi nikasema nitaenda huko, wala sitalazwa nje, wala kwenye shimo la huduma sitasogezwa mdomo wangu pale. Nikaenda. Kufika pale nakuta kanisa pale hawana huduma ya vijana wa Injili. Nikakusanya vijana, tukawa na kundi la Injili. Na kundi la Injili tulikuwa na tabia ya kwenda kuhubiri siku ya Jumapili sokoni. Tuko sokoni, mimi nikasimama kufundisha siku ile. Nimepiga neno, nimepiga neno, nikasikia ganzi, nikajaa ujasiri. Nikasema nasikia hapa watu wanadai kuna wachawi, lakini sikiliza, yupo mchawi kuliko wote, Yesu Kristo. Kama kuna mtu mwenye uwezo aje nyumbani kwangu. Mimi ninapolala pale, nyumba yangu haina milango yake haifungi vizuri. Kwa hiyo narudisha tu, wewe njoo pale kama unaweza, utakutana naye. Huku kijana mmoja alinivuta shati, kugeuka hivi ananiambia, angalia wako wanakuangalia, hebu usisemi namna hiyo, wanakusikia. Na mimi nikasema hapana, niache, sikiliza, hakuna yeyote mwenye uwezo aje. Siku ya kwanza nilipomaliza nienda nikalala salama. Siku ya pili saa 8 usiku nimefunika macho, nikwambia hiki pengine hutaelewa, lakini wale watu wa rohoni watajua. Nikiwa nimefunika macho, nikaona, sio kama nilihisi, nikaona mwangaza ndani ya nyumba, mwangaza ndani ya chumba changu, mwangaza mkali sana. Nikafungua macho, mwangaza nikauona, nikateremka kitandani. Nilipoteremka kitandani, naangalia mwangaza unakotoka mwingi, nikamwona mtu kama Mwarabu, ana ndevu nyingi, ana fimbo, ametokeza penye pembe ya nyumba yangu. Mimi kwa ujasiri uliochanganya na uoga nikasema hapana, Yesu anaweza. Nikateremka, nikanyosha mkono, nikasema nakuapisha katika jina la Yesu, nakuapisha. Anasogea, nakuapisha, ananifuata, nakuapisha. Nimesimama karibu na kitanda. Nikakumbuka njia peke yake yeye anakuja na mimi nimfuate. Nikamfuata, nikasema nakuapisha kwa jina la Yesu. Alipoona namfuata, naye akarudi nyuma. Anakaribia kumgusa, akarudi nyuma, akawa anarudi nyuma. Hapo ndipo nikapata nguvu. Kumbuka ni nguvu za ujasiri na uoga, lakini na nguvu za Roho Mtakatifu. Naendelea kurudi kufuatana naye. Alirudi nyuma, alirudi nyuma, alipogusa ukuta tu basi akatoweka na giza lote likaondoka. Wapendwa, nililala naomba maombi yaliyochanganyika na uoga. Maombi, ujasiri pamoja na uoga, lakini nikamshukuru Mungu kwamba nimemshinda yule mwovu. Fikiria, nilikuwa nimelala mimi, lakini ilikuwaje nikamka? Wapendwa, Roho Mtakatifu halali, Yesu wetu halali, anatutunza usiku na mchana, anatutunza usiku na mchana. Ndugu zangu, usiwe na wasiwasi. Wapendwa, maombi ya zamu ya nne, maombi ya zamu ya nne nimependa kusimulia. Hebu nimeandika kitu hiki tena. Tumeshapata ushuhuda kwa wengi waliobarikiwa sana kupitia maombi ya zamu ya nne usiku. Ni kweli kuwa wakati wote unafaa kuomba. Wakati wote unafaa kuomba. Wakati wote unafaa kwa maombi, iwe usiku iwe mchana, bila kujali hizo zamu. Lakini Wengi wanayaona matendo makuu ya Mungu wanapoomba saa hiyo ya usiku wakati wa zamu ya nne. Haleluya. Napoenda kumaliza, nimeandika hivi: kumbuka kuvaa silaha zote za Mungu ndipo uingie kwenye maombi. Wapendwa, kumbuka unapoingia kwenye maombi uwe umezivaa silaha zote za Mungu ambazo zimeandikwa katika Waefeso sura 6 mstari wa 11. Na ukipenda angalia ndani ya YouTube utakuta nimefundisha somo kwa urefu zaidi linalosema maombi sio silaha. Lakini andiko lile linasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Pendwa, Mungu akubariki sana. Maombi ya zamu ya nne ya usiku, Mungu wetu yamekuwa yakisababisha kutuletea majibu makubwa sana. Ukiweza kufanya hivyo, barikiwe sana. Amen.